Kwenye viwanja vya hapa hapa, naona mnacheza kama viwanja vya nyumbani ambavyo najua mungeliwasha hapa. Katika kitu cha kwanza kabisa, Lugongo mfahamu, huwa tunapita makanisa mengi yaliyo tofauti na kanisa letu, lakini hakuna tulikowahi kupata uhuru mkubwa. Moja, uhuru mkubwa. Mbili, ukarimu mkubwa. Tatu, unyenyekevu mkubwa. Yaani ni mahali ambako tumeukuta ukarimu, tumeukuta unyenyekevu, lakini pia tumekuta utayari wa watu wenye shauku ya kushirikiana nasi, aidha katika ujinga wetu wowote tulionao ama katika baraka yoyote tulionao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa pengine mtasema sasa, mchungaji, mbona yeye hakai katika mazingira ya kichungaji? Nimejitahidi sana hata kukaa hapo pale mbele sana, na hii ni kwa sababu nimewahi kukaa ili kanisa, nimewahi kukaa huku mbele, kwa nikasema hebu nikumbushie kidogo. Naweza mkasema mchungaji, sasa bwana anakuwa busy. Mimi siwezi kukaa nikatulia kama kuna vitu haviendi sawa sawa. Na ndio maana huwa najichanganyaga huku tu, kwa sababu najua ndiko kunakuwa na wajibu wa mambo kadha wa kadha. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, pamoja na mema yote, lakini tukiongeza mchango wa baraka katikati yenu, ni moja ya wito ambao Mungu anataka tuwepo hapa kwa ajili yake. Nilikuwa na washauri watu wa vyombo kwamba umbali huu na kwa aina ya maiki mlizo nazo, sio wakati wote zitakuwa zikifanya vizuri mtu anapohubiri huku mbele. Sijajua kama zinafanya vizuri, basi hamjakutana na kundi kubwa la watu. Wakishakuwepo watu wengi, zitakuwa zikipata tatizo kwa sababu hazina nguvu kiasi hicho. Kwa hiyo kwa sisi ambao vyombo tunakuwa taratibu navyo, vile vyombo vinatakiwa viwe vinakuwa huku mbele ili maiki ifike kirahisi. Itapunguza kuwasumbua, itapunguza kuwasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tumekuja, ongeza sauti sasa. Tumekuja moja ya sababu iliyopelekea tuje huku, tumesukumwa na watoto wetu ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa wakisema tunataka kwenda kule ambako wazazi wetu au wazazi wao walitokea. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia kama ya juu ndio inayocheza cheza, basi unachezesha, unapunguza na kuongeza, lakini mmeng'ang'anya ile nyingine wakati hii hamjaseto. Ya. Ikikaa vizuri mnaiacha hapo. Mnipe ile wakati yes. Haya, upunguzie ya chini. Kama hiyo ya juu sasa ukipunguza imeshapata vumbi, maana unapunguzia chini.